Haleluya! Oh, Bwana Yesu asifiwe. Shalom watoto wa Baba. Ni matumaini yangu kwamba nyote mu wazima wa afya, mko salama na mnaendelea vizuri. Naamini nyinyi ni Wakristo ambao mnatafuta kukomaa, watu ambao mnatafuta kuwa karibu na Mungu zaidi, watu ambao mnajiandaa kwa ajili ya unyakuo. Na sisi, na hilo ndo lengo la sisi kuwa hapa. Sisi sio dhehebu. Wala hatuko hapa kwa ajili ya kuunda dhehebu. Sisi ujumbe wetu ni kuja kuandaa watu ili wawe makao kamili ya Mungu ndani ya miili yao. Yaani sisi tumetumwa ili kutengeneza wanadamu, ili wao wanadamu wageuke makao ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi tumekuja ili kutengeneza watu. Yaani ijalishi wewe ni wa dini gani, ijalishi wewe ni wa wapi, ijalishi wewe ni wa wapi, lakini haya maneno ambayo tunayanena hapa yana uwezo mkubwa wa kukutengeneza na kukufanya kuwa makao ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana leo tutaanza kuongea kuhusu habari za Roho Mtakatifu. Na omba basi tufungue sote pamoja katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19. Tuanze kwenye mstari wake wa kwanza. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Jamani, haya ndiyo maswali ya kuulizana. Yaani kama kuna maswali ya kuulizana, sio kuulizana, je, umenunua gari ngapi? Umejenga nyumba ngapi? Je, umeshanunua ndege? Je, una watu wangapi katika kanisa lako? Hapana. Swali la kuulizana ni je, ulipokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Ndo swali hili. Sababu kupokea Roho Mtakatifu inaambatana na kuamini, inafuatana na kuamini. Na ndo maana na mimi nimekuja na hili swali leo kwako wewe unayenisikiliza. Unajua kuna vitu vingine lazima ukae chini ujichunguze vizuri mwenyewe, usije ukapige hewa, usije ukaingie ingie tu na kumbe hujue unachokifanya na hujue unakokwenda. Unaweza ukaimbe sana kanisani na hauna Roho Mtakatifu. Unaweza ukatabiri na hauna Roho Mtakatifu. Unaweza ukahubiri na hauna Roho Mtakatifu. Unaweza ukakemee mapepo na ukaombea wagonjwa na wagonjwa wakapona na ukafanya miujiza na hauna Roho Mtakatifu. Sasa lazima tukae chini tuulizane maswali muhimu. Hallelujah, my God, my Lord. Tuulizane maswali ya mazito, maswali ya msingi katika maisha yetu ya Ukristo. Na hili swali nakuja nalo kwako wewe unayelisikiliza. Swali hili hili ambalo hawa ndugu zetu waliulizwa. Kumbuka hawa ni wanafunzi, eh? Wanafunzi wa Yesu hawa. Kumbe mtu anaweza akawa mwanafunzi wa Yesu na hana Roho Mtakatifu. Subiri nipasome tena haraka haraka hapa. Niko katika Matendo ya Mitume sura ya 19, naanza kwenye mstari wake wa kwanza. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso. Huko huko Efeso akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Huyu ni Paulo yuko Efeso, amekutana na watu wanaitwa wanafunzi kadha wa kadha. Paulo swali lake la kwanza alilouliza hawa wanafunzi, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Haya ndiyo maswali ya kuulizana. Mchungaji, ulipokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Mama unayenisikiliza, dada, ulipokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Kaka unayenisikiliza, je, ulipokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Kwa nini hili swali ni muhimu sana? Kwa sababu bila Roho Mtakatifu huwezi lolote. Bila Roho Mtakatifu hujaanza hata Ukristo. Bila Roho Mtakatifu huwezi weza kushinda dhambi. Bila Roho Mtakatifu Mungu hajakujua hata kukutambua. So if you don't have a Holy Spirit, you are almost nothing. Yaani hii nakwambia kabisa ni kweli. No Holy Spirit, no Christianity. Kama una Roho Mtakatifu wewe ni karibia bure. Yaani huna lolote, huna chochote my dear bro.
Ndio maana lazima tuulizane haya maswali, sababu nimekuja kugundua watu wengi sana hawajampokea Roho Mtakatifu, na ni moja miongoni mwa matatizo makubwa ambayo tuko nayo siku ya leo. Wakristo wengi katika makanisa hawana Roho Mtakatifu. Wengi wanaabudu, wanaimba, wanacheza, lakini ukiwauliza habari za Roho Mtakatifu hawana chochote. Na ndio kabla sijaenda mbali, nitumie mwanya huu nihamasishe wachungaji. Jamani, ni wakati wa kufundisha waumini habari za Roho Mtakatifu, sababu hao waumini ulionao kama ni 100, kama ni 200, kama ni 50, ukitazama vizuri utakuta hata waumini wenyewe hawana Roho Mtakatifu. Na cha kushangaza, hata mchungaji mwenyewe anaweza akawe hana. Sasa wewe kama mchungaji mwenyewe hana, waumini ndio watampata wapi? Kwa hiyo ni watu wanaingia tu, wanaingia wanatoka, wanapiga vinanda wanatoka, lakini hawana Roho Mtakatifu. Amen. Ni kilio, huu ni msiba katika Ukristo. Na ndio sababu unaona tabia za watu wengi makanisani hazibadiliki, zinabaki zile zile. Mtu anabaki yule yule aliyekuwa hata kabla hajaokoka, hasira zile zile, kiburi ile ile, majivuno yale yale, wivu ule ule, kutetana kule kule. Kwa nini? Kwa sababu hana Roho Mtakatifu. Ndio maana nimekuja leo tuzungumze mimi na wewe, kama una Roho Mtakatifu. Hawa wenzetu walikuwa wazi, wakajibu Paulo wakasema hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Ina maana wao hata kujua habari za Roho Mtakatifu walikuwa hawazijui kabisa, na wengi mpaka leo hawajui habari za Roho Mtakatifu. Unajua, hapa kwangu kumefika watu kadha wa kadha, wale wakuja wasirini. Unajua sisi tuna ibada za Roho Mtakatifu kanisani kwetu. Sasa tofauti ya ibada za Roho Mtakatifu, kuna wengine wanataka kuja sirini, nataka uniwekee mikono nipate Roho Mtakatifu. Kuna mmoja alikuja hivyo, nikataka nimwekee mikono, lakini Mungu akaniambia usimwekee mikono, umfundishe kwanza kuhusu habari za Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna madhara makubwa kumpokea Roho Mtakatifu na hujafundishwa kuhusu Roho Mtakatifu. Wengi ambao wamepata Roho Mtakatifu bila kufundishwa kwanza kuhusu Roho Mtakatifu wamempoteza haraka sana, na nimekuja kugundua ni vigumu sana kumrudisha Roho Mtakatifu baada ya kumpoteza, sababu nimedili na hizo cases za watu ambao wamepoteza Roho Mtakatifu, na nimekuja kugundua ni vigumu sana wao kumrudisha. Na baada ya wao kumpoteza wamejua kabisa kwamba tumempoteza na ameenda na wamebaki bure, and then sasa wanalia. Amen. Ndio maana nimeona tuanze kwanza hii session ya kuwafundisha pia kuhusu habari za Roho Mtakatifu, sababu naamini baada ya mwisho wa haya mafundisho nitaanza part 1, part 2 na kuendelea. Mwisho wa haya mafundisho nao utakuwa na uwezo hata wewe mwenyewe wa kujitambua kama huna Roho Mtakatifu, na utakuwa na uwezo wa kumtafuta na utampata. Kitu kingine ambacho nimekuja kugundua ni hiki: katika zile hatua tatu kubwa za kwanza za mtu kupokea Roho Mtakatifu, wengi wanaishia kwenye hatua ya kwanza na wanafikiri kwamba wamefika kwenye hatua ya tatu. Kuna hatua tatu za kwanza, kisha hatua tatu za katikati, kisha hatua ya mwisho. Ndo hatua saba hizo. Sasa katika hizi hatua tatu za kwanza, wacha nizitaje. Hatua tatu za kwanza, la kwanza ni upako wa Roho Mtakatifu, hatua ya pili ni ubatizo wa Roho Mtakatifu, na hatua ya tatu ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Sasa kitu ambacho nimekuja kugundua katika hizi hatua tatu za kwanza, wengi wanaishia kwenye upako wa Roho Mtakatifu wakifikiri kwamba wamejazwa na Roho Mtakatifu, na huko hata hawajabatizwa na Roho Mtakatifu, lakini kwa sababu tu ana upako, anointing, unction, kwa sababu tu ana upako wa Roho Mtakatifu, anafikiri kwamba ameshabatizwa na Roho Mtakatifu, anafikiri kwamba ameshajazwa na Roho Mtakatifu. Sasa ndugu zangu, yani haya ni sababu ya kutokufunzwa. Na jambo lingine, ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu bila kufunzwa, wamekuwa haraka sana kumpoteza Roho Mtakatifu bila wao kutambua. Kwa hiyo kanisa la Bwana, wachungaji, usihubiri tu kila siku.
Acha dhambi, acha uzinzi, acha. Fundisha watu wako kuhusu Roho Mtakatifu. Hakikisha unafanya ibada za Roho Mtakatifu kanisani kwako pia. Hakikisha waumini ulio nao wanapata Roho Mtakatifu, sababu bila Roho Mtakatifu huwezi weza kuishi maisha ya kushinda dhambi. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa na nguvu za kushinda dhambi. Huwezi yani bila Roho Mtakatifu utakuwa na yale maisha ya kujitahidi, kujikaza, lakini mwisho wake finally utashindwa. Kwa nini? Kwa sababu huna nguvu ambazo zinaweza zikakupe uweza wa kuishi juu ya dhambi. Kwa hiyo ni wakati mzuri sana wa kukaa na waumini chini, unawafundisha kuhusu habari za Roho Mtakatifu, waelewe Roho Mtakatifu ni nini, waelewe ni hatua gani zinahitajika ili mtu apate Roho Mtakatifu, na waelewe ukishampata unastahili kumtunza namna gani, na waelewe faida za kupata Roho Mtakatifu, umuhimu wa kupata Roho Mtakatifu, wajue na kazi za Roho Mtakatifu. Sababu gani kanisa hata lina watu 2000, kama ni wawili tu ambao wana Roho Mtakatifu, maanake ni hao wawili tu ndo wanajulikana mbele za Mungu. Na kuna makanisa mengine ina watu 200 na wote 200 hawana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo imekuwa ni challenge kubwa sana katika makanisa yetu kuwa na waumini ambao hawana Roho Mtakatifu, na wale walio naye kwa viwango vya chini wanashindwa jinsi gani ya kumtunza ili wamkomaze awe juu zaidi. Na kibaya zaidi, walio wengi wanaishia kwenye upako wa Roho Mtakatifu wakifikiri kwamba wana Roho Mtakatifu. Embu subiri niongee kidogo hapo kuhusu swala la upako. Hili limedanganya watu wengi, limepumbaza watu wengi sana. Upako ni nini? Upako ni nguvu fulani za kiungu juu yako ambazo Mungu anaweka juu yako kwa ajili ya kufanya kazi fulani. Yaani kuna specific kazi ambayo Mungu anakupa. So kwa ajili ya hiyo kazi maalum, Mungu anakupa nguvu fulani za kipekee kwa ajili ya kutimiza hiyo kazi. Huo ndio unaitwa upako wa Roho Mtakatifu. Sio kubatizwa na Roho Mtakatifu. Ni tofauti sana na kujazwa na Roho Mtakatifu. Which means unaweza ukawe na upako wa Roho Mtakatifu na wewe hujabatizwa na Roho Mtakatifu. Unaweza ukawe na upako wa Roho Mtakatifu na wewe hujajazwa na Roho Mtakatifu. Subiri niongee kidogo hapo kabla sijaenda mbali sana au sijaingia katika kini cha fundisho langu la leo. Nimeanza na kusema ya kwamba upako wa Roho Mtakatifu ni nguvu fulani za kiungu ambazo Mungu anaweka kwa mtu fulani ili kutimiza kazi fulani ya kiroho. Upako wa Roho Mtakatifu unaweza ukakufanye kuwa mhubiri mzuri sana ambaye utahubiri vizuri. Upako wa Roho Mtakatifu unaweza ukakufanye utetemeke, yani unatetemeka sana. Upako wa Roho Mtakatifu unaweza ukakufanye uone maono mengi sana. Upako wa Roho Mtakatifu unaweza ukakufanye uote ndoto, unaweza ukakufanye uombee mwenye mapepo na mapepo yanakimbia. Upako wa Roho Mtakatifu unaweza ukakufanye uombee wagonjwa na wagonjwa wanapona. Upako wa Roho Mtakatifu unaweza ukakufanye uwe na mvuto kwa watu na watu wanakuja kwako, lakini kumbuka bado hujabatizwa na Roho Mtakatifu. Sasa shida iliyopo ni hii, wengi wameishia hapo. Nikupe fulani mifano moja miwili haraka haraka. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 10:10, tunaambiliwa habari za mfalme Sauli. Mfalme Sauli alipewa upako ili awe mfalme katika Israeli, na huu ndio upako wa Roho Mtakatifu, anointing, kupakwa mafuta. Lakini huyo huyo Sauli pamoja na upako aliokuwa nao alikana maagizo ya Mungu. Mfano wa pili ni Yuda Iskarioti ambaye tunamfahamu sote. Alipewa upako na Yesu kwa ajili ya kufukuza pepo wachafu, na wakaenda wakafukuza pepo wachafu, wakarudi kwa Yesu na furaha kubwa sana. Yesu akauliza, kwa nini mnafurahi? Wakasema, tunafurahi kwa sababu pepo wachafu wanatutii. Lakini huyo huyo Yuda Iskarioti alimuuzisha Yesu. Hiyo ndio inaitwa upako wa Roho Mtakatifu, sio ubatizo wa Roho Mtakatifu, sio kujazwa na Roho Mtakatifu. Sababu pia unaweza ukabatizwa na Roho Mtakatifu na hujajazwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana ya mambo ya Roho Mtakatifu pia lazima tuwafundishe, sababu bila Roho Mtakatifu au wewe sio Mkristo. Narudilia tena, bila Roho Mtakatifu wewe sio Mkristo. Sikiliza sasa, Nini kitaonyesha kama una upako tu lakini hujabatizwa na Roho Mtakatifu? Ni pale ambapo unaona tabia zako hazibadiliki, lakini unasikia una juhudi ya kushuhudia watu neno, unasikia una nguvu katika huduma yako, unasikia una bidii ya kueleza wengine habari za Yesu Kristo, unasikia unapata uvuvio fulani wa kutoa neno, lakini tabia zako zile za ndani, hasira zako haziishi, kiburi yako haiishi, kutetana kwako hakuishi. That means una upako tu wa Roho Mtakatifu, lakini hujabatizwa na Roho Mtakatifu. Na hapo bado ni sifuri, ni 0 0 0. Matabu madhara ya upako ndo hayo, ni kwamba usiridhike na upako wa Roho Mtakatifu, sababu unaweza ukafanye kazi kwa upako na wewe hujazaliwa mara ya pili. Wokovu hauko katika roho, sababu upako wa Roho Mtakatifu haufiki nafsini, unafika tu katika roho yako ya kibinadamu. Na kumbuka roho ni nini? Roho ya mwanadamu ndio zile faculté mentale. Kwa hiyo unaweza, sababu upako wa Roho Mtakatifu katika lugha nyingine ni kama ubatizo wa Roho Mtakatifu katika roho ya kibinadamu. Sasa wokovu hauko katika roho ya kibinadamu, kinachookolewa ni nafsi. Sasa ukiwa na upako wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hafiki kwenye nafsi yako, anaishia kwenye roho yako. Na hapo kwenye roho ndo zile faculté mentale, ina maana imagination zako, ina maana reasoning zako, ina maana memories zako, ina maana conscience yako, ina maana affection zako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweka upako wake hapo katika hizo faculties ambazo nimetaja hapo, ambazo ni faculties za kiakili kabisa, tofauti na nafsi. So unaweza ukawe huna imani lakini una upako wa Roho Mtakatifu katika roho yako, na unaweza ukafanya miujiza pamoja na ule upako wa Roho Mtakatifu. So mtu aliye na upako tu ambaye hajabatizwa na Roho Mtakatifu katika nafsi ndo tunaita Mkristo wa kiakili. Kwa hiyo sasa wewe unachofanya unatembea na Mungu kiakili, lakini hujazaliwa mara ya pili. Na hayo ndo madhara makubwa sana tunaona katika makanisa. Kwa hiyo kanisa nyingi sana watu wengi wanatembea na Mungu kiakili, hawana imani. Kwa nini hawana imani? C'est parce que, oh, naanza Kifaransa. Ni kwa sababu wao hawajabatizwa na Roho Mtakatifu. Maana yake Roho Mtakatifu hajaingia katika nafsi zao. Kwa hiyo ndio maana nimekuja hapa ndugu zangu, tuzungumze kuhusu habari za Roho Mtakatifu leo, kwa sababu hakuna rafiki mwema tuliye naye kama Roho Mtakatifu. Hakuna rafiki nzuri tuliye naye kama Roho Mtakatifu. Haya basi, hebu na tuanze. Wow, introduction yangu imekuwa kubwa. Mbele, kabla ya yote, kabla ya sisi kwenda mbali, lengo langu katika video hii upate Roho Mtakatifu. Lengo langu katika video hii ujitambue uko wapi, wewe ni nani, na mwisho wa episode hizi uweze kumpokea Roho Mtakatifu. Ndio njia pekee ya wewe kujiita Mkristo. Kama huna Roho Mtakatifu, hujawa Mkristo bado. Au katika lugha nyingine, wewe ni Mkristo wa kiakili. Haya. Sasa pointi ya kwanza ni Roho Mtakatifu ni nini? Nafikiri hiyo ndo swali la kwanza ambalo lazima tujiulize sote na ambalo lazima niwaeleze kwanza, mjue Roho Mtakatifu ni nini. Sababu usipojua Roho Mtakatifu ni nini, huwezi kumlinda Roho Mtakatifu. Usipojua Roho Mtakatifu ni nini, huwezi hata kujazwa na Roho Mtakatifu. Sababu Roho Mtakatifu hatumiki na waignorant. Sijui ignorant mu Kifaransa, mu Kiswahili tutahitaji. Kwa hiyo lazima ujue Roho Mtakatifu ni nini. Lazima ufundishwe habari za Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu alifundisha wanafunzi wake habari za Roho Mtakatifu kabla hawajaenda kumpokea. Na akamwambia kabisa, nendeni mpaka pale atakapokuja Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakaenda wakakaa mpaka Roho Mtakatifu alipokuja, ndio wakatoka wakaanza kazi. Kwa hiyo ni muhimu pia kukueleza na wewe Roho Mtakatifu ni nini, ili ujue, ufahamu, usije pia ukaishi katika ujinga, ukatembea na upako ukafikiri kwamba umebatizwa au kwamba umejazwa, kumbe hujajazwa na Roho Mtakatifu, na kumbe hujabatizwa kabisa na Roho Mtakatifu, lakini unaenda na nini? Na upako tu. Na sababu moja miongoni mwa dalili kubwa za upako, upako unadhihirisha hata vitu vya kiinje, sababu upako unacheza sana na hisia. Kwa hiyo wengi ambao wana upako si eti wana Ukristo wa ndani, wana madhihirisho ya vitu vya nje. Huo ndio upako tu ambao hauwezi kukufanya kuwa Mkristo.
Ila unakupa access kwa kufanya kazi fulani. Madhihirisho gani? Kwa mfano, kutetemeka. Haleluya. Unasikia nywele zinakokotana, unasikia uvuvio fulani, unasikia hali fulani ya uwepo wa mambo ya kiungu karibu yako. Mara nyingi ni upako tu. Na mara nyingi watu kama wana fujo nyingi sana na hawana lolote, lakini fujo nyingi sana. Amen. Nimeshakula dakika 20 jamani. Wacha tuingie basi katika somo letu. Roho Mtakatifu ni nini? Katika kuwaeleza Roho Mtakatifu ni nini. Sasa mnajua mimi natakaga nieleze kitu A, B, C, D mpaka mtoto wa shule la msingi aelewe. Nataka nieleze hili Roho Mtakatifu ni nini ili mtoto wa shule la msingi na yeye aelewe Roho Mtakatifu ni nini. Na nikieleza kwa staili hii naamini utaelewa Roho Mtakatifu ni nini. Sababu nikija tu naanza kukuambia Roho Mtakatifu ndiyo mfariji wetu, Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu ndani yako, Roho Mtakatifu ni baba yetu, ni kiongozi wetu, ni mwalimu wetu, Roho Mtakatifu yeye ndiye Yehova Tsidkenu. Sasa nikianza kukueleza hivyo utaelewa nini? Hautaelewa chochote. Sawa, hautaelewa chochote. So lazima nije na maelezo ya kipedagogike, les explications pédagogiques, ya kielimu. Lazima nije na maelezo ya tekniki za kielimu ili uelewe vizuri zaidi, sababu bila kuelewa, sababu hili ndo swali msingi la mwanzo ambalo sitaki tu kulieleza kama wahubiri wengine. Yaani sitaki nije hapa tu naanza kusema Roho Mtakatifu ni faraja yetu, Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu ni uwepo wa Mungu ndani yako, Roho Mtakatifu hilo tu, you will not understand anything, na utatoka hapo hujaelewa chochote. Na ni kwa sababu ya kushindwa kueleza watu mambo mazuri na vizuri inafanya walio wengi hawampate Roho Mtakatifu. Inafanya walio wengi wanaishi katika confusion, wakifikiri kwamba wako naye, kumbe hawana naye. Ndio maana mimi nitaeleza kwa staili yangu ili kwamba wewe pia upate kuelewa Roho Mtakatifu ni nini. Amen. Okay, sasa kaa chini vizuri, tulia, sikiliza. Nitaeleza alafu nitakupa na mifano ya kukuelewesha vizuri. Naanza na mfano. Mimi binafsi hapa. Naomba nisikilize sasa, ninaanza kueleza Roho Mtakatifu ni nini. Na ninaanza na mfano. Alafu baada ya mfano huu ndo nitachukua conclusion na wewe utakuwa umeshaelewa tayari kama Roho Mtakatifu ni nini. Na kabla sijaenda mbali tufungue wa Efeso. Efeso 4:30. Yeah. Efeso sura ya 4, Waefeso sura ya 4 mstari wake wa 30. Inasema hivi Biblia yangu: wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kwa yeye tulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Nafikiri hapo hujaelewa. Nitakuja kukuelewesha. Nasoma tena Waefeso 1:13. Hiyo hiyo Waefeso tu 1:13. Waefeso 1:13, Biblia yangu inasema hivi: nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu. Kwa hiyo hapa katika lugha ya haraka tunasikia sote kwamba Roho Mtakatifu ni muhuri, ni seal. Najua hujaelewa naposema tu Roho Mtakatifu ni muhuri. Sasa ni vipi hapo? Roho Mtakatifu ni muhuri maana yake nini? Sasa nisikilize. Nianze kwa mfano ili nikueleweshe vizuri. Mimi hapa ni mtu ambaye nimefanya kazi nyingi sana katika kampuni za usafirishaji wa mizigo. Mimi nimekuwa logistic manager, nimekuwa logistic supervisor, mpaka nimekuwa country representative. Kwa hiyo mimi ni mtu wa logistics. Najua sana mambo ya logistics. Utaniuliza, kweli pastor, yani unajua SAP? Naambia mimi najua SAP. Sisi watu wa logistics katika ule mfumo wa SAP tunafanya kazi na department inaitwa material management. Kwa hiyo mimi najua SAP hata kama siko specialist in SAP, lakini zaidi ya hapo mimi ni logistics specialist, sababu najua mambo ya logistics.
Ndio ambayo nimefanyia kazi. Katika logistics kuna kitu kinaitwa seal, yaani muhuri. Hivi tu nataka niwaeleze alafu muelewe vizuri zaidi. Kwa mfano, tunasafirisha mzigo container kutoka India mpaka DRC mpaka Congo, kwa sababu mimi nimefanya kazi sana kwenye kampuni za uchimbaji wa madini na hasa kwenye kampuni za uchimbaji wa dhahabu. Mimi nimefanya kazi sana huko kwenye kampuni za kuchimba madhahabu, alafu zile kampuni kubwa za kimataifa na zote zilikuwa kampuni za Wamarekani. Sasa mimi nimefanya kazi kwenye kampuni za uchimbaji madini, kwa hiyo mimi nilikuwa nahusika na logistics, yani kusafirisha mizigo, sababu unajua kujenga mining. Kwa kujenga mining ni mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi nimefanya kazi hasa wakati wa exploitation, sababu mining companies zina zile sehemu mbili, kuna exploration na exploitation. Sasa mimi sikufanya kazi wakati wa exploration, mimi nimekuja sasa kuanza kazi wakati wa exploitation. Ndio maana sasa nataka niwaambie kidogo kuhusu experience yangu ya miaka michache niliyofanya kazi katika mining na gisi gani kuna kitu kinaitwa seal, sababu hapa tumeonyesha ya kwamba Roho Mtakatifu ni muhuri. Sasa nataka niwaonyeshe muhuri ni kitu gani. Wakati tunataka safirisha mzigo, ule mzigo unawekwa ndani ya container. Kuna container aina nyingi sana, kuna 40 feet, kuna 20 feet, kuna open side container, kuna closed containers. Sasa ule mzigo, kwa ule mzigo kuanza kuwekwa ndani ya container, kuna mtu anaitwa loading supervisor. Yule loading supervisor ana supervise hawa ma operators wa forklift. Kuna utu tumashini tudogo twa kubeba mzigo unaingiza ndani ya container. Tule tumashini nafikiri mnatufahamu tule. Tunabeba mzigo tunaingiza, tungine tunaleta tunaingiza ndani ya container. Sasa wakati tule tumashini tunaingiza mzigo ndani ya container, kuna mtu anaitwa loading supervisor. Yule loading supervisor anajua kabisa ndani ya container kutaenda hiki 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 hiki. Kwa hiyo sasa anakuwa pale anahakikisha ule mzigo unaingia ndani ya container. Na mle ndani muna hawa vijana vijana ambao wanahakikisha ule mzigo unawekwa kule kabisa, unapachikwa, yani mzigo mmoja unabanana na mwingine, kiasi kwamba kati ya mzigo mmoja na mzigo mwingine hakuna nafasi hapa katikati. Kwa hiyo mzigo ukishakuwa loaded in the container, kama ni ya 20 feet au ya 40 feet, mzigo unapakizwa ndani ya container, mzigo unajaa ndani ya container. Ukishajaa mzigo ndani ya container, kabla hawajafunga container, nakuja kuangalia mimi. Mimi nimefanya kazi, ila title yangu ilikuwa country representative. Kwa mimi nilikuwa nina represent kampuni hapa DRC. Unajua hivi vita vya M23 vimetuharibia mengi sana. Sasa mimi nakuja naangalia container, nasema okay, mzigo umeenea na uko vizuri. Nauliza loading supervisor, je, umeload mzigo vizuri? Nimeload mzigo vizuri. Wanatikisa container, mzigo uko vizuri, yaani mzigo au shake mle ndani. Baadaye container inafungwa. Ile container ikishafungwa, kuna kitu kinaitwa seal. Msikilize vizuri hapa. Kuna kitu kinaitwa muhuri. Naleta muhuri mimi, ninaweka ule muhuri kwenye ile container. Si mnaona jinsi container inavyofungwa? Unachukua hiki kimkono unakiingiza hivi, alafu unachukua kufuli pale unaingiza, unafunga. Napatia dereva zile funguo au ninazitupa kabisa zile funguo, sababu kule wataenda watakata ile nani. Alafu nachukua seal, ile seal ile ina namba, ina kila kitu, alafu ninaweka seal. Seal ziko tofauti, ziko aina nyingi sana, alafu ninaweka seal kwenye ile container and then nachukua document zote za clearing, kila aina ya document, sababu hivyo watu wa clearing tayari watakuwa hapo, tunawaomba karatasi zao, kila kitu kila kitu. Kwa hiyo dereva anapewa Dokumenti zote ni aina nyingi sana. Watu wote wa logistic wanajua hivyo kwamba logistic document ni nyingi sana, hasa kusafirisha mzigo na kupokea mzigo. Kwa hiyo tunachukua ule mzigo wote wote wa zile dokumenti zote, purchase order, yani kila aina ya document zote tunampatia nani? Dereva, document za ule mzigo. Sasa ninapotaka kuongelea hapa ni wapi? Ni hapa kwenye hii seal ambayo imewekwa. Tukiweka ile seal kwenye ile container, maana yake nimejihakiki mimi ambaye ni kiongozi mkuu kwenye kampuni kwamba mzigo umepakizwa vizuri. Jambo la pili, ninahakikisha mimi ambaye ni kiongozi kwenye kampuni kwamba mzigo uko salama. Jambo la tatu, nahakikisha kwamba mzigo ni wa kwangu na huu mzigo huwezi ukaguswa na mtu mwingine awa yoyote, na nahakiki ya kwamba kazi ilifanyika salama, iko vizuri. Alafu huu mzigo huu, kadri nilivyoweka ile seal kwenye ile container, huu mzigo hauwezi ukafunguliwe njiani na mtu awaye yote mpaka ufike kwenye destination. Yaani ukipita kwenye boda yoyote pale, kwenye ile boda, watakachokifanya ni kusoma tu zile karatasi, lakini hawawezi wakafungue ule mzigo. And then tunachukua ile container tunaweka juu ya gari, alafu dereva anawasha gari anaenda, na moja kwa moja tunaweka rekodi zote katika system. Kwa hiyo mteja ambaye atapokea mzigo anajua what is going on. Sisi ambao tumelodi mzigo tunajua what is going on, na tunakuwa tuna track ile gari katika safari yake yote, tuna track. Kuna ile system ilikuwa ya kutrack magari, ya kujua gari imefika nafasi fulani, imeendea sehemu fulani, yani gari inavyotembea mnaiona, na mkipoteza gari kwenye network mnapigia dereva simu, "E bana, uko wapi? Mbona hatukuoni?" Yani lazima awashe GPRS ya kwake. So hapa ninachotaka kuongea kikubwa ni hii seal, huu muhuri. Huu muhuri huu unahakikisha mambo matatu makubwa, ya kwamba kwanza, kazi iliyokamilika, ina maana ile kazi ambayo imefanyiwa mpaka nikaweka muhuri, maana yake ile kazi imekamilika. Tatu, inaonyesha ownership kwamba hii mali ni mali ya hilo. Ndio jambo la pili, ownership. Na jambo la tatu inaonyesha security, usalama, kwamba hii mali hadi ifike iwe iko salama, isiguswe na mtu awa yeyote. Nanipata vizuri? Sasa tumesoma mimi na ninyi katika kitabu cha Waefeso 4:30 kwamba Roho Mtakatifu ni muhuri wetu sisi ambao tunapigwa na Mungu. Nafikiri sasa unaanza pata picha. Amen, amen. Ina maana Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni ishara ya ukubalifu wa imani letu kwa Mungu. Baada ya Mungu kulikubali imani lako kwa kulijaribu, sasa analipiga muhuri, na huo muhuri maanake Mungu amekubali imani lako, yaani amehakikisha mzigo umekuwa well loaded. Mzigo umekuwa loaded, maana yake nini? Maana yake injili imeingia, imani yako iko imara. Amen. Maisha yako ni sahihi, umejaribiwa, umeweza kwenye majaribu. So Mungu anakubali imani lako, anakubali huu mzigo umejaa, sababu Mungu hawezi kukupiga Roho Mtakatifu kama mzigo haujajaa. Lazima ujae. Amehakikisha umetubu dhambi zako vizuri, umeondoa yote ya shetani, ukaingiza ya Mungu. So Mungu anakuaminia, ana uhakika na wewe. Hii kontena imejaa, mzigo uko salama. Loading supervisor ameshafanya kazi yake, and then sasa kunakuja inspector. Huyo inspector sasa anakuja kupiga muhuri kwenye ile kontena. So ule muhuri maana yake hii kazi nimeikubali. Mmepata picha ya Roho Mtakatifu ni nini? Baada ya kazi kukamilika, Imekamilishwa, imekuwa vizuri. Kwa hiyo sasa Roho Mtakatifu anafanya kazi kama inspekta wa kiroho anayechunguza kama maisha yako yako sawasawa na neno. Kama ndiyo, yeye mwenyewe anapiga muhuri wake. Muhuri huo unamaanisha na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, wokovu wako umekamilika. Jambo la pili, umekuwa mali ya Mungu, yani mali ya Yesu Kristo. Jambo la tatu, imani lako linalindwa mpaka siku ya ukombozi. Kwa hiyo kontena hilo la kiroho haliwezi funguliwa tena hadi lifike kule linakoelekea. Katika lugha nyingine, Roho Mtakatifu ni muhuri wa Mungu, ni agano la Mungu, ni ishara, ni Roho wa Yesu Kristo anayeishi ndani yetu. Nafikiri inaeleweka vizuri. Huyo ndiye anaitwa nani? Roho Mtakatifu. Maanake iko hivi, ni muhuri. Kwa nini ni muhuri wa Mungu? Kwa sababu Roho Mtakatifu anaonyesha utu wa Kristo ndani yetu, ishara ya kuwa Mungu amekukubali kiroho, yaani umeachana na mambo ya ulimwengu. Hata kwa wale wanaoandika barua, si unaandika barua bado mwisho sasa ndio unapiga boom, muhuri. Ule muhuri maana yake nimekamilisha kuandika barua, sitaandika mambo mengine tena baada ya muhuri. Yaani barua imefika mwisho, imekuwa well loaded, imeenea. Sasa ndo unapiga muhuri kwenye barua yako. So na hivyo ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Ni agano letu. Kwa nini? Sababu Roho Mtakatifu anawakilisha ahadi za Mungu na uwepo wa Mungu ndani ya roho ya mwanadamu. Ni ishara. Kwa nini? Sababu ni alama inayoonekana kwa njia ya matunda, madhihirisho kwamba Mungu anaishi ndani yetu. Nafikiri hivi mnaelewa Roho Mtakatifu ni nini. Uwepo wa Mungu ndani yetu ndo tunaita Roho Mtakatifu. Katika maelezo mengine, Roho Mtakatifu ni uwepo ulio hai wa Yesu Kristo ndani yetu, utendao kazi kama muhuri wa kiroho, ishara ya kuwa Bwana amekubali imani letu. Mungu anathibitisha kutuaminia sasa sawasawa na alivyoaminia Wakristo wengine katika nyakati zingine za kanisa. Ndio sasa Mungu anakupiga nini? Muhuri wake. Na huu muhuri wake ndo nini? Ndo Roho Mtakatifu. Yaani kama hujawa na Roho Mtakatifu, wewe sio Mkristo. Mungu hakujui, Mungu hakuamini, Mungu hajakutambua. Kwa hiyo kama kuna kitu cha kwanza ambacho kila mtu angetafuta ni kutafuta kwanza Roho Mtakatifu. Kama hujapata Roho Mtakatifu, my bro, tafuta kwanza Roho Mtakatifu, sababu bila huyo unaweza ukaimbe, unaweza ukacheze, lakini hutaenda popote. Ndio maana nimeona katika hii episode ya kwanza ya introduction nianze kwanza na kutoa definition, who is Holy Spirit, au katika lugha nyingine what is Holy Spirit, ili kwamba uelewe, upate picha and then ujue kitu gani ambacho tunachokiongelea. Amen. So hivyo ndivyo, hayo ndiyo maelezo ya kiwazi haswa zaidi kuhusu Roho Mtakatifu kuwa nini. Ukishakuwa naye huyo, ndo sasa unakubalika, ndo sasa unaaminiwa na Mungu kwamba wewe ni Mkristo. Na kwa taarifa yako, ukiwa na Roho Mtakatifu utajua kama unaye. Kwanza ukimpokea utajua kama utampokea, na kwa taarifa yako utajua hata siku uliyompokea, utajua hata saa uliyompokea, utajua hata mwezi na mwaka uliompokea, kwa sababu lazima utajua, sababu ni kitu cha kipekee ambacho kinatendeka katika maisha yako ambacho ulikuwa bado hujawahi kukiona, so unakiona for the first time. Na mara nyingi anakuja kwetu kwa umbo la ua. Ua ni kama vile njiwa mweupe, utamuona. Amen. Yani utajua anyhow you will know that you are filled by Holy Spirit, na utaona jinsi gani anavyobadili maisha ya mtu kwa dakika moja, yaani anakubadilisha. Ila daima waga naambia watu hivi, Roho Mtakatifu hapendagi uchafu.
Anapenda utakatifu, uwe weupe kama hiki kibambazi cha nyumba yangu hapa, uwe mweupe pe. Yaani mle ndani mkiingia dosari, waga anatoka haraka sana, na akitoka ndani yako kumrudisha daima sio jambo rahisi. Yani I have that experience. Nimepokea wengi, nimedili na watu wengi kuhusu masuala ya Roho Mtakatifu na wengi kuhusu masuala ya kurudisha Roho Mtakatifu aliyempoteza. Nimekuja kugundua ndugu zangu, sio rahisi kumrudisha ukishampoteza, ila inawezekana kumrudisha ukishampoteza, lakini sio rahisi. Ndo maana ukimpata lazima ufundishwe jinsi ya kumtunza, na ndo maana usije haraka, baba niombee nipate Roho Mtakatifu. Unaweza ukampate leo baada ya mimi kukuongoza, lakini kwa sababu hujafunzwa ukampoteze baada ya mwezi mmoja. Nilikuwa na mtu mmoja hapa juzi tu, juzi juzi kama jana, akanieleza baba, unaona mimi nilimpata kabisa, nilimpata sababu nilifuata zile hatua zote ambazo mlitueleza, na baada ya mimi kufuata zile hatua zote mlizotueleza nikampata. Na nikamuuliza una uhakika gani kama ulimpata? Akasema nono, niliona kabisa kwenye maono jinsi gani ule ndege mweupe alikuja nini, akaeleza. Na kifupi, tabia zangu zikabadilika, ndani yangu kukaingia upendo fulani, furaha fulani, amani fulani, na nikawa na uhakika kabisa kweli nimempata Roho Mtakatifu. Nikamwambia okay. Baadaye kikatokea nini? Ila baada ya mwaka mmoja nikaajiriwa kazi sehemu fulani. Hapo hapo ambapo nilipoajiriwa kazi, nikaanza ingia katika mambo ya kupenda kuongeza bei za vitu. Yaani kitu ambacho kina, sababu alikuwa anauzisha dukani. Kwa hiyo kitu ambacho kinauzwa shilingi 200, yeye anaweka shilingi 250. Sasa Roho Mtakatifu akawa anamwambia mle ndani, umeongeza bei ya hicho kitu, hicho kitu sio 250, hicho kitu ni 200. Umenikasirisha, usifanye hivyo tena. Yeye akawa anaona kama katika kufanya vile anapata tu hela, so akawa anaongeza kabei. Alipoendelea kuongeza bei tena, Roho Mtakatifu anamuonya, anaongeza bei tena anamuonya, anaongeza bei tena anamuonya. Mwisho wake Roho Mtakatifu akaondoka, akampoteza. Ndo sasa tena akarudi hapa, nimempoteza. Nikamwambia ulijuaje kama ulimpoteza? Akanieleza, nikamwambia kweli umempoteza baba, tena naomba uniombee nimrudishe. Nikamwambia tutakuombea, lakini sio rahisi kuja hivi, usifikie atakuja haraka haraka, ila sitakuombea haraka mpaka tena nikufundishe ujue jinsi gani ya kumtunza, sababu hata tukikuombea arudi tena, na kama ujue jinsi ya kumtunza utampoteza tena. Nasikia watoto wa baba, ndio maana lazima tuwafundishe jinsi gani ya kulea Roho Mtakatifu. Yeye akaniuliza, sasa wewe, akaniuliza mimi, wewe unasema ulimpokea tangu mwaka 2006. Nikamwambia hey, nilimpokea Roho Mtakatifu tangu 2006. Akasema sasa umewezaje kumtunza mpaka leo tuko mwaka wa 2025? Nikamwambia ndo maana sisi lazima tuwafunze nyinyi ili kwamba na nyinyi muweze kumtunza, na sisi tulifundishwa kwa kumlea, ndio maana unaona tuko naye. Kuna wakati mwingine tunakorogana kidogo pale anakwambia no, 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 don't do this. Unamwambia okay, okay, sawa kiongozi, hamna shida, hamna shida kiongozi, na achana na hilo, tunaenda njia hii. Do you see? Kwa hiyo lazima sababu ni mtu uko naye, yaani ni mtu uko naye, mnazungumza naye, anaongea na wewe unaongea. Okay, yuko ndani, yani you know it. Yani ili wala sio swala la imagination, yani wala sio swala la kuwazia nini, it's true. Yuko na wewe kabisa, anakaa, ni roho anakaa ndani yako. Sasa watoto wa baba, usipokuwa na huyo, you can't do anything. You can't do nothing, na huwezi enda popote, and you are not even a Christian. Wewe ni yule ambao tunaita kwa Kifaransa aspirant chrétien, yani mtu ambaye anataka kuwa Mkristo lakini hajawa Mkristo. Kwa hiyo episode ya leo ni kutoa tu maelezo ya Roho Mtakatifu ni nini, na ndo hayo ambayo nimetoa. Nafikiri katika episode zijazo ndo tutaongea sasa kazi za Roho Mtakatifu, kwa nini Roho Mtakatifu alitolewa, jinsi ya kumtunza Roho Mtakatifu, jinsi ya kumpokea Roho Mtakatifu. Yani hayo tutaongea katika episode zijazo, ila kwa hili kwanza ya kuwaonyesha qu'est-ce que le Saint-Esprit, Roho Mtakatifu ni nini. Kama una swali Uliza, sababu usipoelewa Roho Mtakatifu ni nini, itakuwa vigumu kwako kushinda dhambi. Ndo maana tunajitolea sisi ili kuwaeleza kwanza, muelewe kabla ya kuwaombea kupokea Roho Mtakatifu. Na moja miongoni mwa ishara kubwa ya kwamba umempata tutakuja kuiongea baadaye. Basi wacha nisimamie hapa kwa leo, dakika 45 tayari hizi. Bwana awabariki, na aliye na swali kuhusu Roho Mtakatifu ni nini, karibu uliza Roho Mtakatifu. Hatujaingia katika kazi za Roho Mtakatifu, hatujaingia jinsi gani ya kumpokea Roho Mtakatifu, hatujaingia jinsi gani ya kumtunza Roho Mtakatifu, hatujaingia jinsi gani kwa nini Roho Mtakatifu alitolewa. Tungali tu kwenye maelezo Roho Mtakatifu ni nini. So kwenye step hiyo, kama una swali lolote kuhusu Roho Mtakatifu ni nini, karibu uliza na mimi nitakujibu. Bwana akubariki na kwa heri. Amen.